Bwana, sisi kawaida yetu ni kuhakikisha kwamba hapo ulipo basi unapata habari mbalimbali. Mimi naitwa Ben Talented, Ben TV Media, nipo na mfalme wa soka David Pascal FRIJI BOVU kwa ajili ya kuweza kuchagiza hapa na pale masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini kubwa tu kokote ulipo basi niseme big time sana kwa yeye ambaye umechukua muda wako kwa ajili ya kuweza kutazama madini haya kutokea hapa usiku huu wa leo. Lakini kwa wale wote ambao mmesubscribe basi nyinyi watu wa nguvu sana. Brother, vipi?
Bwana poa.
Mambo yanasemaje?
Mambo shwari, pole bwana.
Tuvalia usute bwana. Bwana, tumepata msiba mzito sana, lakini ni safari ya kila mmoja, kila mmoja ataenda, lakini leo tumempumzisha mwenzetu katika makaburi ya Kisutu. Tuwape pia pole familia yake, lakini kwenye tasnia nzima ya sisi wanahabari bwana.
Kabisa. Na of course tulikuwepo kwenye msiba leo tangu asubuhi nyumbani kwa marehemu, kwa mama yake mzazi Dida pale Shekilango, na tulikuwepo na watu mbalimbali pale, wanatasnia, viongozi wa serikali, waandishi wa habari. Tuliweza kufika pale kwa lengo kubwa tu kuendelea kutia moyo familia ile, lakini mara baada ya pale tukafika kwenye makaburi ya Kisutu tukampumzisha mwenzetu kwenye tasnia Dida Shaib maarufu, ambaye alifaa vizuri sana katika masuala ya burudani, hasa kwa upande wa vipindi vya kijamii vya wanawake na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni siku kubwa sana nzito kwa Watanzania kwa sababu ni mpambanaji, mtu ambaye ameweka alama legacy kwenye tasnia ya habari, na hadi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi ni namna gani ambavyo ametengeneza legacy, kwa maana kwamba ameacha alama kwenye tasnia. Kwa hiyo imewauma watu wengi, ingawa tunasema Mungu ndo huwa anapanga yote haya yanatokea ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata sisi tupo leo, lakini kesho hatupo. Tunawaombea na tunawaombea kwa Mungu awape nguvu zaidi familia ya Dida, lakini pia na familia ya Safi pale Wasafi Media, kwa sababu wameondokewa na jembe kweli kweli, mpambanaji huyu ambaye ameshape game na amefahamu makubwa sana. Kwa hiyo Wasafi tunawaombea kwa Mungu awatie nguvu kipindi hiki kigumu.
Bwana, sisi timu nzima ya Ben TV pamoja na mfalme wa soka rambirambi zetu zimefika hapo. Kwa hiyo shabiki pia ambaye umeguswa na hiki, basi hapo chini kuna comment ya kuweza kuendelea kumwombea. Bwana, story kubwa siku ya leo bwana, katika bini kutafute kwanza. Bwana, nimesikia sosi wangu ananiambia kwamba moja ya mchezaji bora kabisa MVP mzawa baada ya kutoka yule Stephen Aziz Ki, Feisal Salum Fei Toto, huenda Azam wanaendelea kupambana kwa ajili ya kuendelea kumbakisha na mshahara mnono ambao kiasi cha shilingi milioni 40 ilikuwa kama ofa kwake. Kijana anaonekana kama hana mahitaji kutokana na Azam kutokuwa na plani ya muda mrefu au plani kubwa ya kutamani hata kuwapata ubingwa. Nataka nije kwako kwanza kabla sijaendelea kwa Feisal zaidi. Unaiona nafasi ya Azam kuendelea kumshawishi Feisal kubaki katika klabu hii ya Azam FC?
Yaani kwanza mimi cha kushangaza bwana Beni ni kwamba hujasubiri hata nikavue hizi nguo. Unajua hizi nguo leo zimeteseka sana kwenye masuala ya msiba.
Kabisa.
Wewe unaona? Yaani unanipigia simu bana, uko wapi? Tukutane. Yaani juu juu kweli kweli, vitu vya moto. Unajua sasa FRIJI BOVU kuna vitu vya moto. Leo ulikuwa na mambo mazito, lakini unataka story. Sasa kwa sababu sio wewe unataka story, wadau wetu ndo wanataka stories. Bana, taarifa ambazo zimenifikia ni kwamba jana uongozi wa Azam FC ulikutana na mchezaji wao Feisal Salum Feitoto, ambaye kwa sasa ndio mchezaji tegemeo kwenye kikosi chao na ndio Tanzania finest huyu, unajua. Sasa wamekutana nao jana jioni kwa ajili ya kukaa naye chini na kufanya mazungumzo kumuongezea mkataba mwingine. Kumbuka Feisal mkataba wake unaisha, ana mkataba wa mwaka mmoja sasa hivi. Kwa maana 2025 24 25 ana mkataba hadi 2026 pale. Sasa kwa namna ambavyo mambo yanakwenda ni kwamba Feisal hataki kuongeza mkataba ndani ya Azam FC. Sasa Azam wanaendelea kutumia nguvu ya fedha kumshawishi Feisal ili aendelee kusalia, kwa maana kuongeza mkataba mwingine. Unajua mchezaji akiwa na mkataba wa mwaka mmoja ni rahisi sana kushawishika, kwa sababu mwaka mmoja mchezaji hata akitaka kuvunja mkataba gharama yake ni rahisi sana. Lakini ukiona miaka mitatu, kwa sababu Azam wanataka wampe Feisal mkataba ambao utaenda hadi 2028. Sasa Feisal ameangalia plans za Azam FC, future ya Azam FC, wakijaribu kuangalia progress ya Azam FC haimfikishi huko ambako yeye anataka kwenda. Kwa hiyo akijaribu kuangalia miaka takriban mitatu, kwa maana hadi 2028 pale pale Azam ambapo yani mara kwa mara hawafiki mbali, hawachukui kombe la ligi kuu, hawafiki hatua makundi kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaona kwamba kama vile anajichelewesha. Kwa hiyo tulishawahi kusema kuna kipindi hapa kwamba money is not anything, yani pesa sio kila kitu kwenye maisha. Kwenye maisha kutengeneza status yako na kuweka alama ndio kila kitu. Unaelewa vizuri?
Ndio maana leo unasikia mtu anazikwa, watu wengi wanajaa kwa sababu ameweka alama. Leo unasikia Samatta anaimbwa au kina Ronaldo kina Messi anaimbwa kwa sababu ameweka alama, sio? Sasa Feisal anaona kwamba ni kwanza lazima akatengeneze legacy. Kutengeneza legacy lazima uende kwenye vilabu vikubwa viwili vya Kariakoo ambao mara kwa mara zinaenda robo finali, zinajaribu kufika nusu finali, zinafika hadi finali. Sijui unaelewa, Yanga alifika hadi finali. Kwa hiyo anajaribu kuangalia kwamba wapi ambako anaweza akaenda akahype kweli kweli jina lake. Sasa alivyokaa mezani na uongozi wa Azam hiyo jana, kwanza hajakataa, amekubali kukaa mezani na uongozi, wakampa mkataba wa miaka miwili. Sio kwamba amemsainisha, Feisal hajasaini ule mkataba. Ule mkataba wa miaka miwili, Azam ameweka kipengele cha milioni 40 mshahara kwa mwezi, ambapo wamemshawishi Feisal kwamba kama endapo atakubali kusaini mkataba ule, kuanzia mwezi unaofuata Feisal ataanza kulipwa iko kiasi cha pesa. Yaani mkataba wake utabadilika haraka iwezekanavyo. Mshahara aliokuwa anapokea mwanzo, pesa itaongezeka pale, ataanza kupokea milioni 40 kuanzia mwezi unaokuja. Kwa hiyo Feisal hakusaini mkataba, amechukua mkataba jana jioni na anatembea nao kwa sasa. Amepeleka kwa uongozi wake kwa ajili ya kwenda kudiscuss ule mkataba. Je, au sign ama asiusaini? Kwa sababu pesa ambazo anaenda kulipwa ni pesa nyingi sana, milioni 40. Ukiangalia anakuwa ni mchezaji wa pili kulipwa zaidi kwenye ligi yetu, ukiachana na Stephane Aziz Ki ambaye anachukua zaidi ya milioni 50 kwa mwezi. Au ukiangalia mchezaji anayefuata atakuwa yeye sasa Feisal Salum Failasufi. Yeye kwake anaona bado ni pesa ndogo, haitoshi, lakini anachowaza zaidi ni hizo rumors ambazo zinazungumzwa zaidi. Sasa Feisal mpaka sasa hivi hajakubaliana nao na Azam FC kuweza kusaini huo mkataba, anatembea nao na anaendelea kusikilizia huko nje, kwa sababu sauti kelele zilizoko nje nyuma yake ni nyingi sana kuliko zile pesa ambazo amewekewa mezani.
Sawa, hiyo ni kwa Azam. Tuje kwa mchezaji mwenyewe. Kabla sijaendelea mbele ambavyo nimekwambia. Mchezaji mwenyewe leo ni Feisal Day kwa sababu ana kitu cha special pia, kwa sababu ni mchezaji ghali kwa wakizawa.
Leo na mambo mengi leo.
Tumzungumzie Feisal sasa. Unaiona matamanio yako endelea kubaki Azam?
Feisal hana matamanio ya kubaki Azam. Sasa hivi Feisal anacheza Azam kwa ajili ya kutimiza tu matakwa, kwa maana anatimiza matakwa ya kimkataba. Yeye amesajiliwa Azam FC kwa ajili ya kucheza. Anamwaga jasho lake sasa hivi Azam FC kwa sababu Azam walimsitiri kipindi ya Feisal ana njaa. Kipindi Feisal ana struggle, anaomba ongezewe mshahara kule Young Africans na bado akamdampo, wakawa wanamchelewesha. Azam ndo waliomchukua akaenda kusekiwa maisha yake. So analipa fadhila. Kila anachokifanya Feisal ni kulipa fadhila. Kwanza Feisal ameshawalipa Azam. Kuna watu hiki kitu hawakisemi na inawezekana kwa sababu friji bovu ndio mtu wa kujilipua, mimi najilipua. Feisal kashawalipa Azam. Kuwalipa Azam ni ile kuwafikisha nafasi ya pili ya ligi kuu. Unajua Azam mara ya mwisho kwenda kushiriki ligi ya mabingwa ni msimu wa 2016-17. Unaelewa? Kipindi ambapo Simba ndo alikuwa anajitafuta kuja kurudi sasa kwenye ligi kuu, wakati huo Simba amesha struggle kweli kweli kutafuta ligi kuu, unaelewa, kuchukua ubingwa. Mara baada ya Azam na Yanga walikuwa wanampiga mande Simba. Yaani leo Yanga Simba, leo Azam, hivyo yani wanamchangiaga Simba, sio? Msimu 2016-17 Azam ndio ilikuwa mara yao ya mwisho kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu alikuwa nafasi ya pili, Simba alikuwa nafasi ya tatu. Mara baada ya hapo Azam sasa ndio ikabidi wahurumie Simba, wakawapa wachezaji, ndio pale wakampa John Bocco, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Aishi Manula, wachezaji wanne wakubwa kweli kweli ambao waliwapa Azam mafanikio makubwa kweli kweli, waliwapa Azam ubingwa, ndio wachezaji walioipandisha pia Azam FC, sio naelewa vizuri, lakini wakawapeleka pale Simba. Sasa ndio kipindi ambapo Azam walifika nafasi ya pili. Tangu hapo piga hesabu hadi kufikia msimu wa 2023-24. Ni miaka mingapi imepita, Azam anashika nafasi ya pili, anaenda ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo Feisal ana mchango mkubwa sana wa kuipeleka Azam nafasi ya pili na ligi ya mabingwa barani Afrika, ingawa michuano ya kimataifa kwa Azam FC hawakufanikiwa kwenda popote, wametolewa katika hatua za awali preliminary stage na APR. Walishindwa kufua dafu, sio? Sasa amewalipa kwa sababu amewaonyesha kitu ambacho walikuwa wanataka. Azam walikuwa wabaridi, walikuwa waongei, lakini mara baada ya Feisal kufika alikuwa na force mipango iwe, alikuwa na force mambo yaende nginja nginja kweli kweli. Unaona kabisa goli ile sio goli Feisal anafunga. Yeye alikuwa na vita yake na Stephane Aziz Ki. Wakati wanafanya ile vita huku anaipandisha Azam FC. Kwa hiyo walipa. Sasa anachofanya sasa hivi ni kuendelea kulipalipa fadhila. Gari zuri, nyumba zuri, mamake amefunguliwa biashara, maisha mazuri kule Zanzibar na mambo kama hayo.
Most paid kwa upande wa wazawa, Feisal ndo analipwa zaidi. Kuna baadhi ya wachezaji wa kigeni Feisal anawaacha mbali sana. Unaelewa? Maisha yake yameboreshwa na Azam FC, lakini haitoshi kwa mchezaji mkubwa mwenye ndoto kubwa kama Feisal Salum kusalia kwenye klabu ambayo matarajio yake hayafiki malengo ambayo wachezaji wanataka. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema Feisal pale Azam FC sasa hivi yuko kwa ajili ya kuwalipa fadhila, lakini moyo wake sasa hivi hauko Azam FC. Na hawezi akaonyesha kwamba anaichukia Azam FC. Atakachofanya sasa hivi ni matakwa ya kimkataba. Yaani takwa la kimkataba ndio linafanya kazi. Na hata ondoka Feisal pale Azam kwa manunguniko, atafuata rules na mikataba namna ambavyo inataka.
Lakini tunasema kuna mkataba ambao Feisal akitaka kuuzwa basi auzwe nje ya Tanzania, so move.
Atauzwa, na hakuna mkataba unaoweza kumfunga mchezaji mzao eti kwamba kama Feisal anataka kutoka Azam aende labda let's Simba, eti kuna hela inatakiwa iende. Ile ni propaganda na yale ni mambo ambayo huwa sio rahisi sana kwenye ligi zetu hizi, kwa sababu kumwekea mchezaji kipengele eti kwamba akitaka kuvunja mkataba Azam kwenda Simba umwekee why Simba, yani why sio timu nyingine, why Simba? Kwani why Simba ndio mchezaji awekewe kipengele cha hivyo? Ama maswala hayapo. Humiliation kabisa hayo, masuala ya kinyanyasaji hayo, kumnyanyasa mchezaji kimkataba, kwa sababu hapo sio kwamba unawakosesha Simba au wao wanamtaka, unamkosesha mchezaji hamu yake ya mpira, lakini pia career yake. Mchezaji anataka kufulfill ndoto yake, dream yake, unamwekeaje kipengele kigumu? Wewe unafikiria Feisal angekubali? Feisal yule mimi namjua, sio rahisi hivyo.
Na mwanasheria wake.
Na ana sheria yule mama yuko vizuri.
Tumeizungumzia Azam FC, lakini pia tukamzungumzia na Feisal Salum. Turudi sasa kwenye hiki hapa ambacho pengine watu wana matamanio. Mimi napendelea sana kutembea tembea kwenye mitandao ya kijamii, nikakutana na moja ya comment ambayo inasema kwamba bosi Mo Dewji, hebu fanya kitu basi Januari hii dirisha dogo, tufurahishe wana Simba. Kiu ya mashabiki wengi sana wa Simba Sports Club nikimuona Feisal akicheza katika jezi nyekundu, blue pamoja na nyeupe. Nataka niweze kusikia neno kwako. Leo ni Feisal Day, tunamchambua kiundani zaidi baada tu ya kusemekana kwamba amepewa mkataba awali wenye thamani ya shilingi milioni 40. Unaiona nafasi ya Feisal kwenye timu ya Simba Sports Club, lakini pia unaiona Mo Dewji akitamani kumchukua Feisal pia kwa miongoni mwa wachezaji wake katika dirisha dogo. Lakini kiu hii ya mashabiki wa Simba Sports Club imetokana na nini sana hasa? Ni kutokana na ametokea Yanga?
Kaka umeiva.
Tayari.
Kaka umeenda choo kaka. Maswali mazito afu amenyoka.
Mambo.
Oya, ameiva sana huyu, mpeni maua yake bwana, anaitwa Ben Talented. Bana, kwanza muuliza maswali mazuri na yaliyonyoka sana. Simba kwa nini wanamtaka Feisal Salum? Kwa nini wanapushi sana ile deal la Feisal Salum? Na kwa nini Feisal anataka Simba? Kuna vitu viwili, Simba anamtaka Feisal na Feisal anataka Simba. Unaelewa? Feisal anataka exposure, anahitaji zaidi kuendelea kuonekana, anahitaji zaidi kuwa mkubwa zaidi. Yuko pale Azam bado hajawa mkubwa. Wanasema ili uwe mkubwa lazima upite huku sehemu mbili. Leo Chama si unaona anaimbwa kule Yanga eh? Si unaona Manara alipotoka Simba akaenda Yanga akawa anaimbwa pia eh? Akaenda kuongeza fans. Lazima uchukue fans wa Yanga na fans wa Simba ili maisha yako yaende sawa sawa. Yaani ukiishi tu kwamba umemaliza upande mmoja wa Simba, Simba na lesi labda na mashabiki labda milioni 30. Yanga na milioni 30.
60 hapo.
Sasa hiyo milioni 60 ina maana wewe 30 unao wa Simba, bado wale wa Yanga hujawagusa. Sasa ili ufanikiwe lazima ukawachukue wa Simba na ukawachukue wa Yanga. Sasa ukachukua Yanga hapo ukaenda kuchukua Azam FC, Azam hawana mashabiki hata milioni 7.
Afiki.
Hawana. Sasa unaenda Azam utapata mashabiki gani? Kwanza Azam utapata pesa kama ambavyo sasa hivi anaenda kumpa milioni 40.
Yaani kwa pesa sio.
Wewe jiulize tu, hivi Azam, mimi kwanza nataka niwapige nyundo za friji bovu Azam. Azam unawezaje kumlipa mchezaji mshahara milioni 40 mzawa wakati wao wenyewe project yao hawajajua inaenda wapi? Wao wenyewe hawajajua wanataka nini kwenye ligi. Wao wenyewe hawajajua wapi ambako ndo direction yao. Wao wenyewe bado hawajafanya research. Sisi kama Azam tunaendaje kwenye ligi? Je, tunaenda kivyetu vyetu ama tunaiga mfumo wa Simba na Yanga? Je, tunasafisha uongozi tulete Azam kweli au tulete hata wakandarasi kutoka nje? Brother, hapa nchi yetu ina wakandarasi wa China wengi sana. Kwa nini? Kwani Watanzania hawajasoma?
Umesoma?
Si wamesoma, wakandarasi ni wengi hapa, mainjinia. Lakini kwa nini wanaletwa nje? Wanaletwa kwa sababu wametuzidi level. Sasa Azam FC kuna chembe chembe pale za Simba, kuna chembe chembe za Yanga. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi pale hawafurahi Azam ikishinda. Hawafurahi kuona Azam wanafikia kule wanakotaka kufika. Hawafurahi kuona Azam inamfunga Yanga au Azam inamfunga Simba. Wameongea wachezaji wao kina Prince Dube, si ndio? Sasa ili Azam iende, Leo sio kumuongezea Feisal mshahara, au leo sio kumng'ang'ania Feisal, au leo sio kuleta wachezaji wakubwa, au leo sio kumfukuza Dabo, au leo sio kuleta kocha tofauti tofauti. Sijui unaelewa? Azam wao wenyewe bado, yani ili wafanikiwe lazima wakate, wafyeke ile mizizi yote. Wakishafyeka Azam ndio unaweza ukasema sasa wabakishe Feisal, wapambane wapate wachezaji kama kina Aziz Ki waende. Yani ile Azam leo kama ingekuwa ni mimi ndo namshauri sasa hivi Yusuf Bakhresa, mwekezaji tajiri, mmiliki wa ile timu, namwambia Yusuf, we kachukua kandarasi nje kama tu wa China wanavyofanya kazi hapa kwa mama Kizimkazi, kachukua kandarasi, feka wazawa wote, yani feka wa Tanzania wote, hawa wana chembe chembe za Simba na Yanga, feka wote. Alafu ndo Azam waitengeneze. Leo Azam sio kumpa Feisal milioni 40. Feisal peke yake hatoshi kuisaidia Azam kufika nchi ya ahadi. Feisal wamwache aende akatafute maisha sehemu nyingine. Okay fine, narudi kwa swali lako. Tulikuwa tunachagiza kidogo. Wadau wetu bila kuchagiza hawafurahi maisha. Ehe. Sasa swali lako mama kwamba kwa nini unadhani Simba wana push zaidi, kwa nini wanamtaka zaidi Feisal kwa sasa? Kabla sijaenda kwa Mo. Mashabiki wa Simba wanaona katika eneo lao la playmaker bado kuna shida. Jean Charles Ahoua he's not a bad player, ni mchezaji mzuri sana. Lakini Feisal he is not physique kuwin zile physical battle. Yani hayuko physical fit kwa maana migongano haiwezi sana. He's very much soft. Unaona namna ambavyo hata jana ameshindwa kuamua. Playmaker ni yule ambaye anaweza akasacrifice kwa ajili ya timu, ambaye anaweza akamwaga jasho kwa ajili ya timu kupata matokeo. Wewe mbele ya Coastal Union, Jean Charles Ahoua anapigiwa pasi, unaona kabisa mlaini. Sio tu huyu hapo, dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Tabora United ni timu ambazo zilikuwa na uzani wa chini sana, level ya chini sana. Dhidi ya Azam FC, Azam wenyewe unaona walivyocheza, sio? Pale unaweza ukasema lakini pia hakuonekana zaidi. Dhidi ya Dodoma Jiji ndio uliona alivyokamatwa, anakamatwa dhidi ya Coastal Union. Yule Jean Charles Ahoua ukimletea wachezaji ambao wanagonga gonga sana, hawezi kutembea. Ile man to man, man to man battle zile, yani kwamba ukiweka tu mguu mtu amefika, zile haziwezi. Anaguswa, ameenda chini, bado hayuko fit, sio? Sasa wanaangalia playmaker gani ambaye anaweza akaforce. Timu imekamatwa, anaweza akashuti kutoka mbali, anaweza akaforce akaingia kwenye 18, anaweza akapiga pasi kwenye mazingira magumu, anaweza akafunga goli kwenye mazingira magumu. Sasa Feisal hizo vitu anazifanya. Feisal leo mambo anayafanya. We amekutana na Yanga mara kibao na waweka tu. Yanga na safu bora ulinzi, Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job, Diarra mwenyewe sweeper, lakini pale kuna Khalid Aucho, kuna muda Khalid anamgonga sana kiatu, lakini Feisal lazima afunge. Sawa, hatukatai Azam itamfunga Yanga, lakini no, Yanga itamfunga Azam, lakini Feisal lazima afunge. Sasa Simba wanataka vile vitu, mchezaji mgumu mgumu mwenye uwezo wa kufanya hayo mambo. Sasa ukiangalia kwenye ligi yetu sasa hivi hakuna mzawa ambaye anaweza akamfikia Feisal, hakuna mchezaji wa kimataifa ambaye ana level ya Feisal Salum hapa sasa hivi. Ukiachana na Stephane Aziz Ki ambaye ni MVP au mkosee heshima, lakini Feisal Salum anabatwa na Stephane Aziz Ki nafasi, unaelewa? Sasa kama Feisal anaweza akabatwa na Stephane Aziz Ki, akienda pale Simba anaenda kuwasaidia. Sawa, Jean Charles Ahoua anaweza akacheza na Feisal Salum lakini akatoka pembeni. Au Feisal anaweza akacheza na Jean Charles, ma playmaker hawa wawili, moja playmaker, moja wa uongo.
Inategemea aina ya game lakini.
Yes. Kwa sababu wale of course ukimweka Feisal pale juu akacheza pembeni, anaweza akakuofa kwa sababu anaweza akatoka pembeni, anaweza akacheza pale kati, anaweza akacheza namba 8, akacheza namba 10, namba 7, namba 11. Jean Charles sasa unamsqueeze, unamweka pembeni, unamwambia Feisal simama hapo juu kwa sababu ni nginja nginja, mgumu. Unampiga kiatu haumii, ananyanyuka, anaforce, anapiga mashuti ya mbali, zile rebound, second balls anaziwin kuliko kina Jean Charles. Ndio hicho ambacho Simba wanaumia kwa sasa. Na ukijaribu kwenda sokoni haumpati mchezaji zaidi ya Feisal Salum kwa sasa sokoni. Yupo ghali sana, yuko level ya juu sana. Ndio maana Simba ukisikia habari ya Feisal nywele zinawauma namna hii. Na jana wamesikia milioni 40 Londo wanasikia kutoka kwetu. Mshahara lazima goosebumps zinyanyuke. Kwa hiyo hatakubali au hatakubali, lakini niwaambie Feisal hana ndoa na Azam kwa sababu sasa hivi anawaza zaidi kwenda kutengeneza ufalme sehemu nyingine. Na ufalme wake Azam ameshautengeneza. Okay, ametengeneza ufalme Azam FC. Then what?
Nothing.
Then what? Unakuwa mfalme Azam FC ili iweje? Alafu utakuwa nani yani? Si ndio unaelewa vizuri? Man City wakati anajitafuta alitafuta engo yake ya kutokea. Leo hii Man City anachukua makombe mfululizo. Nani anaongea habari ya Man City? Sijui unaelewa vizuri. Man U anapasuka kila siku, story ni Man U amefungwa. Kwa sababu wamesha already branded, yani watu washatengeneza level ya kujibrand muda mrefu. Kwa hiyo ndio Azam FC wanakuja hawaji, wanakuja hawaji. Unaelewa? Kwa Feisal lazima akatafute malisho sehemu nyingine. Mo kupushi dili la Feisal ni 100%.
Fadlu wa kwanza kabisa alivyokuja tu kwenye ligi alimuona wa kwanza ni Feisal. Ikawa issue tu ilikuwa ngumu kumpata kwa haraka. Sema I need this player. I need this player. Anajaribu kufanya comparison ya wachezaji wake alionao na Feisal Salum, anaona Feisal kawacha by far. Yani he is matured enough. Yani mtoto umri wake ni mdogo, lakini akiwa kwenye eneo lake la uchezaji Feisal ni mkubwa sana. Yani kuna baadhi ya wachezaji kawaacha, akienda Yanga anaweka watu benchi, akienda Simba anaweka watu benchi. Hajalewa sifa. Ana mshahara mzuri, ana maisha mazuri, lakini hajalewa sifa. Sijui unaelewa vizuri. Unaelewa? Anajua kucheza mpira na hajalewa sifa. Kwa hiyo he's matured na nafikiri pia uongozi wake sasa hivi unampush. Nampongeza sana Yasmin Razak. Anafanya kazi yake vizuri. Na hili dili Yasmin analisimamia sasa hivi, hata kubali. Najua yeye anataka pesa, lakini Feisal yeye ndo anayemlipa Yasmin Razak. Chukua maneno yangu yatakusaidia mbele ya safari. Ni kama Diamond Platnumz, yeye si ndio nini mwanamuziki eh? Alafu anakuwa na mameneja wake. Wale mameneja wanalipwa na nani?
Msanii.
Na msanii Diamond. Yeye ndo anaweza akamwambia mimi leo nataka nikalale pale Paris, ile Dubai hivyo. Sasa Feisal yeye anaweza kumwambia Yasmin, okay fine, najua nataka pesa. Simba pale napata pesa ninayoitaka, lakini nikienda Simba mimi naenda kufulfill malengo yangu. Kwa hiyo to me Feisal anaitaka Simba, Simba wanamtaka Feisal zaidi ya Feisal mwenyewe. Of course Feisal anataka Simba, lakini Simba anamtaka Feisal zaidi ya Feisal mwenyewe. Chukua maneno yangu atakusaidia mbele ya safari.
Sawa, tunamaliza hivyo.
Na akienda pale anacheza,
Una lipi la kumalizia sekunde 30 kwamba endapo Feisal akienda mashabiki wa Yanga watajisikiaje?
wataumia. Wataumia kwa sababu ni mzuri, anajua.
Mashabiki wa Yanga watafanyaje?
Anajua Feisal si ujua ameshapitia mazingira magumu. Kwa hiyo akienda Simba anaenda kuwasha moto. Alafu Simba hawatamchukulia poa. Alishawashua kwamba aliondoka Yanga kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo akienda Simba lazima alipo, na of course Simba analipa mshahara mzuri kuliko Yanga. Kwa hiyo chukua hiyo itakusaidia mbele ya safari. Ewesha Azam ndo waliomchukua akaenda kusekiwa maisha yake. So analipa fadhila. Kila anachokifanya Feisal ni kulipa fadhila. Kwanza Feisal ameshawalipa Azam. Kuna watu hiki kitu hawakisemi na inawezekana kwa sababu friji bovu ndio mtu wa kujilipua. Mimi najilipua. Feisal kashawalipa Azam. Kuwalipa Azam ni ile kuwafikisha nafasi ya pili ya ligi kuu. Unajua Azam mara ya mwisho kwenda kushiriki ligi ya mabingwa ni msimu wa 2016-17. Unaelewa? Kipindi ambapo Simba ndo alikuwa anajitafuta kuja kurudi sasa kwenye ligi kuu, wakati huo Simba amesha struggle kweli kweli kutafuta ligi kuu. Unaelewa? Kuchukua ubingwa. Mara baada ya Azam na Yanga walikuwa wanampiga mande Simba. Yaani leo Yanga Simba, leo Azam hivyo, yani wanamchangiaga Simba, sio? Msimu 2016-17 Azam ndio ilikuwa mara yao ya mwisho kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu alikuwa nafasi ya pili, Simba alikuwa nafasi ya tatu. Mara baada ya hapo Azam sasa ndio ikabidi wahurumie Simba, wakawapa wachezaji, ndio pale wakampa John Bocco, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Aishi Manula, wachezaji wanne wakubwa kweli kweli ambao waliwapa Azam mafanikio makubwa kweli kweli, waliwapa Azam ubingwa, ndio wachezaji walioipandisha pia Azam FC, sio naelewa vizuri, lakini wakawapeleka pale Simba. Sasa ndio kipindi ambapo Azam walifika nafasi ya pili. Tangu hapo piga hesabu hadi kufikia msimu 2023-24. Ni miaka mingapi imepita, Azam anashika nafasi ya pili, anaenda ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo Feisal ana mchango mkubwa sana wa kuipeleka Azam nafasi ya pili na ligi ya mabingwa barani Afrika, ingawa michuano ya kimataifa kwa Azam FC hawakufanikiwa kwenda popote, wametolewa katika hatua za awali preliminary stage na APR. Walishindwa kufua dafu, sio? Sasa amewalipa kwa sababu amewaonyesha kitu ambacho walikuwa wanataka. Azam walikuwa wabaridi, walikuwa waongei, lakini mara baada ya Feisal kufika alikuwa na force mipango iwe, alikuwa na force mambo yaende nginja nginja kweli kweli. Unaona kabisa goli ile sio goli Feisal anafunga. Yeye alikuwa na vita yake na Stephane Aziz Ki. Wakati wanafanya ile vita huku anaipandisha Azam FC. Kwa hiyo walipa. Sasa anachofanya sasa hivi ni kuendelea kulipalipa fadhila. Gari zuri, nyumba zuri, mama yake amefunguliwa biashara, maisha mazuri kule Zanzibar na mambo kama hayo. Most paid kwa upande wa wazawa Feisal ndo analipwa zaidi. Kuna baadhi ya wachezaji wa kigeni Feisal anawaacha mbali sana. Unaelewa? Maisha yake yameboreshwa na Azam FC, lakini haitoshi kwa mchezaji mkubwa mwenye ndoto kubwa kama Feisal Salum kusalia kwenye klabu ambayo matarajio yake hayafiki malengo ambayo wachezaji wanataka. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema Feisal pale Azam FC sasa hivi yuko kwa ajili ya kuwalipa fadhila, lakini moyo wake sasa hivi hauko Azam FC. Na hawezi akaonyesha kwamba anaichukia Azam FC. Atakachofanya sasa hivi ni matakwa ya kimkataba. Yaani takwa la kimkataba ndio linafanya kazi. Na hata ondoka Feisal pale Azam kwa manunguniko, atafuata rules na mikataba namna ambavyo inataka.
Lakini tunasema kuna mkataba ambao Feisal akitaka kuuzwa basi auzwe nje ya Tanzania, so move.
Atauzwa na hakuna mkataba unaoweza kumfunga mchezaji mzao eti kwamba kama Feisal anataka kutoka Azam aende labda let's say Simba, eti kuna hela inatakiwa iende. Ile ni propaganda na yale ni mambo ambayo huwa sio rahisi sana kwenye ligi zetu hizi, kwa sababu kumwekea mchezaji kipengele eti kwamba akitaka kuvunja mkataba Azam kwenda Simba umwekee why Simba? Yaani why sio timu nyingine, why Simba? Kwani why Simba ndio mchezaji awekewe kipengele cha hivyo? Ama maswala hayapo. Humiliation kabisa hayo. Masuala ya kinyanyasaji hayo. Kumnyanyasa mchezaji kimkataba, kwa sababu hapo sio kwamba unawakosesha Simba au wao wanamtaka, unamkosesha mchezaji hamu yake ya mpira, lakini pia career yake. Mchezaji anataka kufulfill ndoto yake, dream yake. Unamwekeaje kipengele kigumu? Wewe unafikiria Feisal angekubali? Feisal yule mimi namjua. Sio rahisi hivyo.
Na mwanasheria wake.
Na ana sheria yule mama. Yule mama yuko vizuri.
Tumeizungumzia Azam FC lakini pia tukamzungumzia na Feisal Salum. Turudi sasa kwenye hiki hapa ambacho pengine watu wana matamanio. Mimi napendelea sana kutembea tembea kwenye mitandao ya kijamii, nikakutana na moja ya comment ambayo inasema kwamba bosi Mo Dewji, hebu fanya kitu basi Januari hii dirisha dogo, tufurahishe wana Simba. Kiu ya mashabiki wengi sana wa Simba Sports Club nikimuona Feisal akicheza katika jezi nyekundu, blue pamoja na nyeupe. Nataka niweze kusikia neno kwako. Leo ni Feisal Day, tunamchambua kiundani zaidi baada tu ya kusemekana kwamba amepewa mkataba awali wenye thamani ya shilingi milioni 40. Unaiona nafasi ya Feisal kwenye timu ya Simba Sports Club, lakini pia unaiona Mo Dewji akitamani kumchukua Feisal pia kwa miongoni mwa wachezaji wake katika dirisha dogo. Lakini kiu hii ya mashabiki wa Simba Sports Club imetokana na nini sana hasa? Ni kutokana na ametokea Yanga?
Kaka umeiva.
Tayari.
Kaka umeenda choo kaka. Maswali mazito afu amenyoka.
Mambo.
Oya, ameiva sana huyu, mpeni maua yake bwana, anaitwa Ben Talented. Bana, kwanza muuliza maswali mazuri na yaliyonyoka sana. Simba kwa nini wanamtaka Feisal Salum? Kwa nini wanapushi sana ile deal la Feisal Salum? Na kwa nini Feisal anaitaka Simba? Kuna vitu viwili, Simba anamtaka Feisal na Feisal anaitaka Simba. Unaelewa? Feisal anataka exposure, anahitaji zaidi kuendelea kuonekana, anahitaji zaidi kuwa mkubwa zaidi. Yuko pale Azam bado hajawa mkubwa. Wanasema ili uwe mkubwa lazima upite huku sehemu mbili. Leo Chama si unaona anaimbwa kule Yanga eh? Si unaona Manara alipotoka Simba akaenda Yanga akawa anaimbwa pia eh? Akaenda kuongeza fans. Lazima uchukue fans wa Yanga na fans wa Simba ili maisha yako yaende sawa sawa. Yaani ukiishi tu kwamba umemaliza upande mmoja wa Simba, Simba na let's say labda na mashabiki labda milioni 30. Yanga na milioni 30.
60 hapo.
Sasa hiyo milioni 60 ina maana wewe 30 unao wa Simba, bado wale wa Yanga hujawagusa. Sasa ili ufanikiwe lazima ukawachukue wa Simba na ukawachukue wa Yanga. Sasa ukachukua Yanga hapo ukaenda kuchukua Azam FC, Azam hawana mashabiki hata milioni 7.
Afiki.
Hawana. Sasa unaenda Azam utapata mashabiki gani? Kwanza Azam utapata pesa kama ambavyo sasa hivi anaenda kumpa milioni 40.
Yaani kwa pesa soi.
Wewe jiulize tu, hivi Azam, mimi kwanza nataka niwapige nyundo za friji bovu Azam. Azam unawezaje kumlipa mchezaji mshahara milioni 40 mzawa wakati wao wenyewe project yao hawajajua inaenda wapi? Wao wenyewe hawajajua wanataka nini kwenye ligi. Wao wenyewe hawajajua wapi ambako ndo direction yao. Wao wenyewe bado hawajafanya research. Sisi kama Azam tunaendaje endaje kwenye ligi? Je, tunaenda kivyetu vyetu ama tunaiga mfumo wa Simba na Yanga? Je, tunasafisha uongozi tulete Azam kweli au tulete hata wakandarasi kutoka nje? Brother, hapa nchi yetu ina wakandarasi wa China wengi sana. Kwa nini? Kwani Watanzania hawajasoma?
Umesoma?
Si wamesoma, wakandarasi ni wengi hapa, mainjinia. Lakini kwa nini wanaletwa nje? Wanaletwa kwa sababu wametuzidi level. Sasa Azam FC kuna chembe chembe pale za Simba, kuna chembe chembe za Yanga. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi pale hawafurahi Azam ikishinda. Hawafurahi kuona Azam wanafikia kule wanakotaka kufika. Hawafurahi kuona Azam inamfunga Yanga au Azam inamfunga Simba. Wameongea wachezaji wao kina Prince Dube, si ndio? Sasa ili Azam iende, leo sio kumuongezea Feisal mshahara, au leo sio kumng'ang'ania Feisal, au leo sio kuleta wachezaji wakubwa, au leo sio kumfukuza Dabo, au leo sio kuleta kocha tofauti tofauti. Sijui unaelewa? Azam wao wenyewe bado, yani ili wafanikiwe lazima wakate, wafyeke ile mizizi yote. Wakishafyeka Azam ndio unaweza ukasema sasa wabakishe Feisal, wapambane wapate wachezaji kama kina Ziki waende. Yani ile Azam leo kama ingekuwa ni mimi ndo namshauri sasa hivi Yusuf Bakhresa, mwekezaji tajiri, mmiliki wa ile timu, namwambia Yusuf, we kachukua kandarasi nje kama tu wa China wanavyofanya kazi hapa kwa mama Kizimkazi, kachukua kandarasi, feka wazawa wote, yani feka wa Tanzania wote. Hawa wana chembe chembe za Simba na Yanga, feka wote.
Alafu ndo Azam waitengeneze. Leo Azam sio kumpa Feisal milioni 40. Feisal peke yake hatoshi kuisaidia Azam kufika nchi ya ahadi. Feisal wamwache aende akatafute maisha sehemu nyingine. Okay fine, narudi kwa swali lako. Tulikuwa tunachagiza kidogo. Wadau wetu bila kuchagiza hawafurahi maisha. Ehe. Sasa swali lako mama kwamba kwa nini unadhani Simba wana push zaidi, kwa nini wanamtaka zaidi Feisal kwa sasa? Kabla sijaenda kwa Mo. Mashabiki wa Simba wanaona katika eneo lao la playmaker bado kuna shida. Jean Charles Ahoua he's not a bad player, ni mchezaji mzuri sana. Lakini Feisal he is not physique kuwin zile physical battle. Yani hayuko physical fit kwa maana migongano haiwezi sana. He's very much soft. Unaona namna ambavyo hata jana ameshindwa kuamua. Playmaker ni yule ambaye anaweza akasacrifice kwa ajili ya timu, ambaye anaweza akamwaga jasho kwa ajili ya timu kupata matokeo. Wewe mbele ya Coastal Union, Jean Charles Ahoua anapigiwa pasi, unaona kabisa mlaini. Sio tu hapo, dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Tabora United ni timu ambazo zilikuwa na uzani wa chini sana, level ya chini sana. Dhidi ya Azam FC, Azam wenyewe unaona walivyocheza, sio? Pale unaweza ukasema lakini pia hakuonekana zaidi. Dhidi ya Dodoma Jiji ndio uliona alivyokamatwa, anakamatwa dhidi ya Coastal Union. Yule Jean Charles Ahoua ukimletea wachezaji ambao wanagonga gonga sana, hawezi kutembea. Ile man to man, man to man battle zile, yani kwamba ukiweka tu mguu mtu amefika, zile haziwezi. Anaguswa ameenda chini bado hayuko fit, sio? Sasa wanaangalia playmaker gani ambaye anaweza akaforce. Timu imekamatwa, anaweza akashuti kutoka mbali, anaweza akaforce akaingia kwenye 18, anaweza akapiga pasi kwenye mazingira magumu, anaweza akafunga goli kwenye mazingira magumu. Sasa Feisal hizo vitu anazifanya. Feisal leo mambo anayafanya. We amekutana na Yanga mara kibao anawaweka tu. Yanga na safu bora ulinzi, Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job, Diarra mwenyewe sweeper, lakini pale kuna Khalid Aucho, kuna muda Khalid anamgonga sana kiatu, lakini Feisal lazima afunge. Sawa, hatukatai Azam itamfunga Yanga, lakini no, Yanga itamfunga Azam, lakini Feisal lazima afunge. Sasa Simba wanataka vile vitu, mchezaji mgumu mgumu mwenye uwezo wa kufanya hayo mambo. Sasa ukiangalia kwenye ligi yetu sasa hivi hakuna mzao ambaye anaweza akamfikia Feisal, hakuna mchezaji wa kimataifa ambaye ana level ya Feisal Salum hapa sasa hivi. Ukiachana na Stephane Aziz Ki ambaye ni MVP umkosee heshima, lakini Feisal Salum anabatwa na Stephane Aziz Ki nafasi, unaelewa? Sasa kama Feisal anaweza akabatwa na Stephane Aziz Ki, akienda pale Simba anaenda kuwasaidia. Sawa, Jean Charles Ahoua anaweza akacheza na Feisal Salum lakini akatoka pembeni. Au Feisal anaweza akacheza na Jean Charles, ma playmaker hawa wawili, moja playmaker, moja wa uongo.
Inategemea aina ya game lakini.
Yes. Kwa sababu wale of course ukimweka Feisal pale juu akacheza pembeni, anaweza akakuofa kwa sababu anaweza akatoka pembeni, anaweza akacheza pale kati, anaweza akacheza namba 8, akacheza namba 10, namba 7, namba 11. Jean Charles sasa unamsqueeze, unamweka pembeni, unamwambia Feisal simama hapo juu kwa sababu ni nginja nginja, mgumu. Unampiga kiatu haumii, ananyanyuka, anaforce, anapiga mashuti ya mbali, zile rebound, second balls anaziwin kuliko kina Jean Charles. Ndio hicho ambacho Simba wanaumia kwa sasa. Na ukijaribu kwenda sokoni haumpati mchezaji zaidi ya Feisal Salum kwa sasa sokoni. Yupo ghali sana, yuko level ya juu sana. Ndio maana Simba ukisikia habari ya Feisal nywele zinawauma namna hii. Na jana wamesikia milioni 40 Londo wanasikia kutoka kwetu. Mshahara lazima goosebumps zinyanyuke. Kwa hiyo hatakubali au hatakubali, lakini niwaambie Feisal hana ndoa na Azam kwa sababu sasa hivi anawaza zaidi kwenda kutengeneza ufalme sehemu nyingine. Na ufalme wake Azam ameshautengeneza. Okay, ametengeneza ufalme Azam FC. Then what?
Nothing.
Then what? Unakuwa mfalme Azam FC ili iweje? Alafu utakuwa nani yani? Si ndio unaelewa vizuri? Man City wakati anajitafuta alitafuta engo yake ya kutokea. Leo hii Man City anachukua makombe mfululizo. Nani anaongea habari ya Man City? Sijui unaelewa vizuri. Man U anapasuka kila siku, story ni Man U amefungwa. Kwa sababu wamesha already branded, yani watu washatengeneza level ya kujibrand muda mrefu. Kwa hiyo ndio Azam FC. Wanakuja hawaji, wanakuja hawaji. Unaelewa? Kwa Feisal lazima akatafute malisho sehemu nyingine. Mo kupushi dili la Feisal ni 100%. Fadlu wa kwanza kabisa alivyokuja tu kwenye ligi alimuona wa kwanza ni Feisal. Ikawa issue tu ilikuwa ngumu kumpata kwa haraka. Sema I need this player. I need this player. Anajaribu kufanya comparison ya wachezaji wake alionao na Feisal Salum, anaona Feisal kawacha by far. Yani he's matured enough. Yani mtoto umri wake ni mdogo, lakini akiwa kwenye eneo lake la uchezaji Feisal ni mkubwa sana. Yani kuna baadhi ya wachezaji kawaacha, akienda Yanga anaweka watu benchi, akienda Simba anaweka watu benchi. Hajalewa sifa. Ana mshahara mzuri, ana maisha mazuri, lakini hajalewa sifa. Sijui unaelewa vizuri. Unaelewa? Anajua kucheza mpira na hajalewa sifa. Kwa hiyo He's matured na nafikiri pia uongozi wake sasa hivi unampush. Nampongeza sana Yasmin Razak. Anafanya kazi yake vizuri na hili dili Yasmin analisimamia sasa hivi, hata kubali. Najua yeye anataka pesa, lakini Feisal yeye ndo anayemlipa Yasmin Razak. Chukua maneno yangu yatakusaidia mbele ya safari. Ni kama Diamond Platnumz, yeye si ndio nini mwanamuziki eh? Alafu anakuwa na mameneja wake. Wale mameneja wanalipwa na nani?
Msanii.
Na msanii Diamond. Yeye ndo anaweza akamwambia mimi leo nataka nikalale pale Paris, ile Dubai hivyo. Sasa Feisal yeye anaweza kumwambia Yasmin, okay fine, najua nataka pesa. Simba pale napata pesa ninayoitaka, lakini nikienda Simba mimi naenda kufulfill malengo yangu. Kwa hiyo to me Feisal anaitaka Simba, Simba anamtaka Feisal zaidi ya Feisal mwenyewe. Of course Feisal anataka Simba, lakini Simba anamtaka Feisal zaidi ya Feisal mwenyewe. Chukua maneno yangu atakusaidia mbele ya safari.
Sawa, tunamaliza hivyo.
Na akienda pale anacheza,
Una lipi la kumalizia sekunde 30 kwamba endapo Feisal akienda mashabiki wa Yanga watajisikiaje?
wataumia. Wataumia kwa sababu ni mzuri, anajua.
Mashabiki wa Yanga watafanyaje?
Anajua Feisal si ujua ameshapitia mazingira magumu. Kwa hiyo akienda Simba anaenda kuwasha moto. Alafu Simba hawatamchukulia poa. Alishawashua kwamba aliondoka Yanga kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo akienda Simba lazima alipo, na of course Simba analipa mshahara mzuri kuliko Yanga. Kwa hiyo chukua hiyo itakusaidia mbele ya safari.